Ndugu waandishi wa habari, kama ilivyoelezwa mwanzo, lengo la mkutano wetu ni kupeana taarifa kwa namna ambavyo Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora imejipanga kutekeleza wajibu wake kwa wadau ambao ni taasisi za umma, waajiri, utumishi wa umma, wawezeshaji wa ofisi yetu watakaosaidiana na Management ya Umma na Utawala Bora ambao unajumuishwa pamoja na nyinyi waandishi wa habari ili kutekeleza majukumu ya pamoja. Dira ya mwaka 2050 imeweka mazingira rafiki ya upatikanaji wa ajira na maendeleo ya vijana kwa Tanzania kwa kiwango kikubwa sana. Kipengele hiki kikisomwa pamoja na ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2025-2030 sehemu ya pili ukurasa wa 37 imeelekeza serikali kuongeza fursa za ajira kwa vijana, kuongeza kipato kwa wananchi, kupunguza umaskini na katika utekelezaji wa ilani imeelekezwa kuzalisha idadi ya ajira zisizopungua milioni 8.5 kwa vijana katika sekta rasmi na isiyo rasmi kufikia mwaka 2030. Katika kufanikisha maelekezo haya ya dira na ilani ya Chama cha Mapinduzi, serikali katika mwaka 2025-26 imefanikiwa kutoa vibali vya kazi 41,500 za ajira ikiwemo nafasi 12,000 za ajira ambayo ni ahadi ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo katika ahadi hiyo nafasi 5,000 ni kada ya afya na nafasi 7,000 ni kada ya walimu wa masomo ya sayansi na hisabati, ikiwa ni uzalishaji wa ajira zilizo rasmi ndani ya siku 100 baada ya kuingia madarakani. Serikali itaendelea kuhakikisha kuwa nafasi za ajira katika utumishi wa umma zinakuwa za wazi na za ushindani kama sera inavyotutaka. Kwa msingi huu, nafasi za ajira mchakato wake unakuwa wazi na ushindani kupitia Sekretarieti ya ajira katika utumishi wa umma, yani PSRS. Na tayari sasa tunapozungumza ajira 12,000 zimekwisha tangazwa na waombaji wenye sifa wameitwa kwenye usaili ambao unafanyika katika mikoa yote Tanzania bara na vituo mahususi kwa wenzetu wa Unguja na Pemba. Aidha, ili kuhakikisha usaili unafanyika kwa wakati na kwa lengo la kuongeza ufanisi, usaili wa mchujo wa nafasi hizo utafanyika kutumia mfumo wa kielektroniki ambao unaitwa Online Aptitude Test na utafanyika katika vituo mbalimbali kama vile taasisi za elimu ya juu, vyuo vya mafunzo na ufundi stadi VETA na shule za sekondari zenye maabara za kompyuta zinazopatikana katika mikoa yote na vituo mahususi huko Unguja na Pemba. Nitoe rai kwa waombaji wa nafasi hizi kuangalia katika akaunti zao za mfumo wa Ajira Portal ili kujua vituo walivyopangiwa kufanya usahili. Kwa jumla, hatua hizi zote zilizotekelezwa na Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora pamoja na taasisi zilizo chini yake zinaonyesha dhahiri dhamira thabiti ya serikali katika kujenga utumishi wa umma wenye ufanisi, uwajibikaji unaozingatia misingi ya utawala bora, huku kipaumbele kikiwa ni kuongeza fursa za ajira na ustawi wa vijana wa Kitanzania. Kwa hiyo sisi kwa spidi ambayo tumeanza wizarani pale, manake kabla siku 100 zile za Mheshimiwa Rais ambazo alizisema jambo hili litakuwa limekwisha. Kwa hiyo tunaweza kuona kwamba sasa serikali ya awamu ya sita, awamu kipindi cha pili, inakwenda kwa spidi ya namna gani chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Kazi na utu, tunasonga mbele.